Tumsifu Yesu Kristo. Hebu sema matarajio makubwa ndio ufunguo wa kila kitu. Naomba nikupe mfano mmoja wa mama mmoja ambaye alikuwa ameolewa. Aliishi kwenye ndoa muda mrefu, lakini bahati mbaya mume wake alikuwa ni mlevi wa kupindukia na uzinzi wa kutosha. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi tuko kwa Kwaresima, eh? Tumeshazoea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwa na mama huyu yuko kwenye ndoa, lakini alikuwa na matumaini makubwa na matarajio makubwa. Ipo siku mume wake atabadilika. Ipo siku mume wake atakuwa mume mwema. Kwa hiyo hakuchoka kumwombea. Anasema siku moja wakati fulani baba alirudi saa 6 ya usiku. Ametoka huko kwenye mizunguko yake saa 6 usiku, amelewa. Mama amemfungulia mlango akamuuliza swali. Baba nani, mbona leo umechelewa kurudi hivi? Akamwambia ni saa ngapi saa hizi? Akamwambia sasa si saa 6. Yule baba akasema kumbe bado mapema. Hebu funga nitakuja baadaye. Baba akaondoka akarudi asubuhi. Halo. Lakini mama yule aliendelea kuamini kwamba ipo siku Mungu atambadilisha mume wake. Aliendelea kuwa na hayo matumaini. Kwa hiyo aliendelea kusali na kumwombea kila wakati. Anasema wakati mwingine alikuwa akiwa sebuleni, baba akimkuta labda siku hiyo amewahi anasali na watoto, basi baba atawakebei, atawacheka, ataona amekosa mama mchungaji na nini. Kwa hiyo lakini mama yule aliendelea kuwa na matumaini hayo kwamba ipo siku mume wake atafanyaje? Atabadilika. Kwa hiyo aliendelea kusali. Anasema wakati mwingine alikuwa na sala zake za usiku, anaamka kwa ajili ya mama, anasema anarudi anakaa. Basi wakati mwingine akawa inabidi asingizie kama anaenda chooni ili tu asizuie kufanyaje? Kusali. Sasa siku moja ametoka nje kwenda chooni, anaenda akaendelea kwenda kusali zake, anasali. Halafu anarudi. Sasa kila siku anaamka ule muda wake anaenda. Yule baba akashtuka akasema, hivi huyu mama saizi kila siku muda huo huko, ina maana tumbo linamuuma kila siku saizi. Sema siku moja akabidi amfuatilie yule mama, akaingia bafuni akajifungia kule akaanza kusali. Siku moja akabidi amfuatilie yule baba, amemwona mke wake ametoka usiku, baba akafuata nyuma. Kufuata akaanza kusikiliza kitu mama anaomba. Mama ameingia bafuni kule amejifungia, akaanza kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru. Sante kwa ajili ya ndoa yangu. Sante kwa ajili ya mume wangu. Ninajua mume wangu si mlevi. Ninajua mume wangu si mzinzi. Ni ila tu za adui mwovu shetani. Ninamwombea Bwana, namweka mikononi mwako. Maana umesema Mungu umeumba jambo jipya duniani. Mke atamlinda mume wake. Mungu, najua mimi ndio mlinzi wa huyu baba. Akawa anamuombea kweli kweli. Akawa anatamka maneno mazuri juu yake. Yule baba yuko mlangoni anasikiliza maombi yale mazuri anayoombewa na mke wake. Mume wangu si mzinzi, ni ila za shetani. Mume wangu si mlevi, ni ila tu za shetani. Namweka mikononi mwako. Unajua Bwana Yesu ninavyompenda huyu mwanaume. Ninajua ni kati ya wanaume bora hapa duniani. Amen. Mama akapiga maombi, baba anasikiliza hapo mlangoni. Aliposema amen, baba akatoroka akakimbia. Karudi kitandani akajifanya anakoroma kama sio yeye. Kwa hiyo amelala, mke wake naye akaja akajifunika akalala. Asubuhi baba yule anatoka kazini. Cha ajabu baba naye alitoa ushuhuda, anasema yuko ofisini, yale maombi ya mke wake yanamrejea moyoni. Bwana Yesu, unajua ninavyompenda mume wangu. Mume wangu sio mlevi, mume wangu sio mzinzi, ni ila tu za shetani. Mungu, ni kati ya wanaume bora. Yale maombi yakawa yanamrejea yule baba kwenye moyoni mwake. Akitaka kwenda baa anasikia mume wangu si mlevi. Akikumbuka mchepuko, kwenda kwa mchepuko anakumbuka mume wangu si mzinzi. Ni maombi ambayo yaligusa moyo wake. Anasema, yani baba anasema yalimsumbua karibia wiki nzima. Alipoona yanamsumbua ikabidi tu ajisalimishe kwa padri. Kaenda kwa paroko kuomba ushauri. Kapewa ushauri pale, akaenda na akaungama. Siku hiyo akarudi mapema kuliko siku nyingine zote. Karudi jioni ile baada ya chakula, mzee anasema, mama sasa tunasali na watoto. Mama akashangaa. Basi akaona labda leo ndo neema imeanza kushuka. Basi wakasali na watoto pale, wakaenda wakalala.
Maombi yake ya usiku umefika, akashtuka akamkuta mzee yuko macho. Ambia baba, hauna usingizi leo? Akasema hapana, niliona muda wako wa maombi umefika, nikabidi niamke ili ukiamka tuombe wote. Umejuaje kwamba naomba sasa hivi? Mimi nakuonaga tu ndo muda wako wa maombi. Yule mama akaomba, lakini akiwa na wasiwasi moyoni, huyu baba nini kimemkuta? Basi akasali. Siku ya pili hivyo hivyo tena, akaamka anamkuta yuko macho. Siku ya tatu, hiyo siku ya tatu mama akagoma. Akamwambia mzee, niambie nini kimekupata? Akamwambia mama, ngoja nikwambie tu ukweli. Siku moja umetoka umeenda kule bafuni, nikakufuata. Yale maombi uliyoomba ndio yamenifanya niwe hivi nilivyo leo. Amina, amina. Amina, amina. Yale maombi niliyoyasikia ukiomba ndio yamenifanya nilivyo leo. Mama aliomba maombi yenye matarajio makubwa, na ndio ulikuwa ufunguo wa kumtoa mume wake mahali alipofungwa. Nami naomba Mungu akupe hiyo neema. Uone mambo mazuri ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, kwenye afya yako. Uone mambo makubwa na mazuri ambayo Mungu ameyakusudia. Yule mama kwa kutarajia makubwa aliweza kumbadilisha mume wake. Fikiria angekuwa ni mtu mwenye matarajio madogo, angeomba sala gani? Yesu, umenipa mume gani huyu? Nimetoka wapi na hili balaa? Yule baba si angeingia na mlango. Halo. Kwa hiyo matarajio madogo ni dalili ya tatizo kubwa zaidi, tatizo la kiroho. Matarajio madogo ni dalili ya tatizo kubwa zaidi, tatizo la kiroho. Matarajio madogo ni dalili ya tatizo kubwa zaidi, tatizo la kiroho. Mtu anaweza kuwa na historia ya kuvunja moyo iliyomfanya awe na mazoea ya kutarajia mambo mabaya zaidi kila wakati. Na watu wengi wana kiwango cha chini cha kujistahi kiasi kwamba wanajiona kuwa hawafai kuwa na kitu chochote kizuri, hivyo hawatarajii chochote. Na kisha kuna wale watu wengine ambao hawajui Mungu ni mwema na anataka kuwatendea mema wanaye. Hatari zinazotokana na dalili hizi kubwa, nataka nikwambie leo, aendako, hebu sema kwa imani. Ibrahimu alipoitwa alifanyaje? Aliitika atoke mahali aende mahali pale atapata kuwa urithi. Biblia inasema akatoka asijue anakofanyaje, asijue anakoenda. Halo, maana yake nini? Ibrahimu aliamini neno la Mungu. Aliamini neno la nani? Aliamini kwamba ahadi za Mungu ni za kweli. Aliamini kwamba Mungu anampenda. Ibrahimu aliamini kwamba ana kitu kizuri, Mungu ana kitu kizuri kwa ajili ya maisha yake. Yesu alisema hivi, ikiwa tungeamini tu basi tungeuona utukufu wa Mungu. Injili ya Yohana sura ya 11 aya ya 40. Injili ya Yohana sura ya 11 aya ya 40. Yesu anamwambia Martha, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Utukufu ndio udhihirisho la uzuri wote wa Mungu. Kwa hiyo tuchague kufanyaje? Kuamini. Ibrahimu alipoitwa aliitika, akaenda hata ajui anakoenda. Lakini Ibrahimu alichagua kuliamini neno la Mungu. Aliamini ahadi za Mungu ni za kweli. Aliamini Mungu anampenda. Aliamini Mungu ana kitu kizuri kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo wala hakuwa na shida, alitoka hata anakoenda ajui. Hatua ya pili, omba. Hatua ya pili, omba. Kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya 4 aya ya 2 inasema hivi, hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Kwa hiyo hatua ya pili, omba. Utakapochagua kuamini kuwa Mungu anaweza kukimu kila hitaji maishani mwako, basi endelea mbele, umuombe Mungu akimu mahitaji hayo. Mshirikishe ndoto zako, kama vile Yesu anavyomuuliza Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Anakuuliza swali hilo hilo. Kuwa na ujasiri wa kumwomba Bwana afanye kitu ambacho yeye peke yake ndiye anaweza kukifanya. Amina, amina. Kuwa na ujasiri wa kumwomba kitu Yesu ambacho yeye peke yake ndiye anaweza kufanyaje? Kwa sababu chakula Bartimayo alikuwa anapewa, Kuelekezwa, inawezekana alikuwa anafanyaje? Anaelekezwa. Mahitaji yake mengine inawezekana alikuwa anayapata. Lakini kitu pekee ambacho alikuwa akipati ni kufanyaje? Kuona. Kwa hiyo Bartimayo alichagua kuomba kile kitu ambacho Yesu peke yake ndio anaweza kukifanya. Nami nataka hivyo. Omba kile kitu ambacho Yesu peke yake ndio anaweza kukutendea. Halo? Omba. Mfano wa mama Mkananayo. Andika mfano wa mama Mkananayo. Mfano wa mama Mkananayo. Injili ya Mathayo sura ya 15. Ngoja nikupe mfano. Injili ya Mathayo sura ya 15 aya 21 hadi 28. Sikilize mama huyu. Mathayo 15. Injili ya Mathayo sura ya 15 aya 21 hadi 28. Inasema hivi: Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndio Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Haleluya, haleluya. Sikiliza huyu mama. Kwanza anampazia Yesu sauti. Biblia inasema Yesu akanyamaza. Hebu sema Yesu akanyamaza. Kwani hakusikia? Lakini alifanyaje? Wanafunzi wanajaribu kwenda kumuombea. Yesu msaidie huyu mama, maana anapiga kelele nyuma yetu. Sikiliza majibu wanafunzi waliopewa. Yesu anaambia wanafunzi, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Wakati anaongea na wale wanafunzi, mama amefika, akamsujudia Yesu mpaka miguuni. Anamwambia Yesu, nirehemu, nisaidie, binti yangu amepagawa na pepo. Sikiliza Yesu anachomwambia mama huyu. Anasema siwezi kutoa chakula cha watoto na kuwatupia nani? Mama anamwambia kweli mimi ni mbwa, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa Bwana. Yesu anamwambia imani yako ni kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alikuwa anaangalia nini kwa huyu mama? Angekuwa ni mama mwenye imani haba, kwanza ile kunyamaziwa tu bila kujibiwa angekimbia, angeondoka zake. Angekuwa ni mama ambaye hana imani, kitendo cha wanafunzi kupewa majibu waliopewa, yule mama angekata na tamaa, angesema hata wanafunzi wamejibiwa hivi, mimi nitajibiwaje? Angekuwa huyu mama ni wa kukata tamaa, hata alivyoambiwa siwezi kutoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa, hapo ndo kabisa asingerudi. Lakini mama aling'ang'ana mpaka dakika mwisho akapata kile anachokitaka. Aliamini na aliendelea kuomba. Nami nataka na wewe uamini na uendelee kuomba. Amina. Chochote unachokihitaji kwa Yesu, amini na tuendelee kufanyaje? Bila shaka sote tunapaswa kutaka Mungu atende mapenzi yake, na tunaamini kwamba ikiwa kile tunachomuomba si kitu kizuri, basi Mungu atatupatia hicho, lakini badala yake atatupatia kitu kizuri zaidi. Tusichoke kufanyaje wapendwa? Hatua ya tatu. Hatua ya tatu. Tazama. Tazama. Andika tu hivyo, tazama. Hatua ya tatu, tazama. Unapoishi kila siku, tarajia kwamba Mungu anajibu maombi yako, anakimu mahitaji yako na kutimiza ndoto aliyokupa Mungu. Hata ikiwa bado hujaona dhihirisho la yale unayoyatamani au ikiwa hayajatokea kama ulivyotarajia, hii haimaanishi kwamba Mungu hafanyi kazi. Endelea kuwa na mtazamo wa matarajio na uhakikishe unatambua kila kitu anachofanya Mungu. Shukuru kwa ajili ya mambo hayo huku ukisubiri kitu unachotamani au kukihitaji sasa hivi. Chochote unachokitarajia leo, kuwa karibu zaidi nacho. Unapojaribu kuwa na mashaka, unapojaribu kukata tamaa, unapojaribu kufa moyo, chagua kuamini Mungu atakusaidia. Amina, amina. Angalia Waibrania sura ya 11 aya ya 13. Waibrania sura ya 11 aya ya 13 inasema hivi: hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Waibrania sura ya 11 tunatajiwa mababa wengi wa imani. Sasa Biblia inatuambia hivi, Wote walikufa katika imani. Hebu sema walikufa katika imani. Anasema hawakuzipokea zile ahadi ambazo Mungu aliwaahidi kwamba watapokea. Wengi hawakuzipokea. Lakini Biblia na kazi inasema waliziona tokea mbali. Walifanyaje wapendwa? Hebu sema waliziona tokea na kuzishangilia. Amina, amina. Waliziona tokea mbali na kufanyaje? Nataka niseme nini? Kama ulianzisha biashara ikafa, kaanzishe tena. Amina, amina. Nenda kaanzishe. Ulimpeleka mtoto shule akafeli au akakataa, na unaona una nafasi ya kumpeleka, peleka tena. Ona kitu kizuri kwenye maisha yake. Ulichokifanya kikakataa na bado una nafasi ya kufanya, mwambie mwenzako kafanye tena, maana sasa Mungu atakuwa pamoja na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia Zaburi ya 37 aya 5 inavyosema. Anasema hivi, umkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini naye atafanya. Zaburi ya 37 aya 5 inasema umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanyaje? Kumbe tukishamkabidhi Bwana njia zetu, tumtumaini, maana yake tutarajie makubwa, maana atafanyaje wapendwa? Kila ambacho unatamani kufanya, mkabidhi Bwana, mtumaini, amini ataenda kukifanya. Mabadiliko ya kweli yanatokana na matarajio makubwa katika maisha yako. Kumbe kufaulu kwa maisha yetu kunalingana na kiwango chetu cha matarajio. Si kwamba matarajio yako yanaweza kubadilisha mara moja mazingira au hali inayokuzunguka, lakini matarajio yako yatabadilisha jinsi unavyopokea mazingira yako na hali hizo. Matarajio yako ukubadilisha wewe, ukuwezesha kusubiri mabadiliko katika hali zako huku ukiwa na mtazamo wa furaha, ukuwezesha kuwa jasiri, mtu anayejiamini, mwamini aliyejaa furaha na anayeamini kwamba Mungu ana mpango mzuri kwa maisha yake. Hii hapa ni hadithi inayoonyesha umuhimu wa mtu kuwa na matarajio makubwa.